Kamati ya ulinzi na usalama ya Mkoa wa Kusini Unguja imevunja nyumba 16 za wakazi wa eneo la Tunguu Suza wanaodaiwa kujenga nyumba zao kinyume na sheria katika eneo linalomilikiwa na Chuo Kikuu cha Zanzibar Suza. Akizungumza baada ya zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Kusini Hassan Khatibu amesema wameamua kuchukua hatua hiyo kutokana na wananchi hao kukaidi agizo la serikali la kuwataka wahame na wasijenge nyumba za makazi katika maeneo hayo. Mtumwa Saidi amefika Tunguu.
Ni hali ya simanzi kwa wakazi wa maeneo ya Tunguu Suza baada ya zoezi la bomoabomoa kuwakumba wakazi wa eneo hilo.
Imeniuma sana moyoni mwangu, lakini sina la kufanya, ila Mwenyezi Mungu anaona kitu chochote kinafanya hapa sasa hivi.
Baadhi ya wananchi waliofikwa na kadhia hiyo wanapaza sauti zao wakiiomba serikali kuangalia kwa jicho la huruma kutokana na hali ngumu ya maisha inayowakabili.
Mfuko wa saruji haununuliki, tofali halipo, unaenda kujenga wapi saa hizi? Au tambua ubomoe hapa, kama hizi nyumba za zamani si kama mpya. Mtu anaambiwa abomoe akakae wapi? Basi wangekuja angalau ile wanahamisha wale wananchi, eneo lipo la kwenda kukaa. Hata kama agizo lilitolewa zamani, lakini hali ngumu na serikali itizame.
Tuna viongozi, kuna diwani, kuna sheha, kuna halmashauri, kuna nani, kuna nani, lakini wote hakutusikia huyo maombi yetu. Kwa hiyo naona nasikitika mimi na familia na watoto 15 na wake watatu. Kwa hiyo pakukaa mimi sina, pakukaa sina sasa hivi.
Mimi kwa kusema kweli sijaridhishwa. Kivipi? Kwa sababu sisi tuna kila hati miliki mpaka huo waraka huko kwa Mwarabu wa wapi sijui wa sultani sijui upo tunao, kwa sababu sisi tumeuziwa, lakini kila alouziwa inabidi huyo alotuuzia mwanzo katupa hii hati yenu, hii hati yenu. Haya tumeendelea nayo, lakini mpaka sasa asubuhi ndapiga simu niko Kondeni, kuna vunja mkoa hukutoa.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Hassan Khatibu, ambaye ameongoza zoezi la uvunjaji nyumba katika eneo hilo, amesema wananchi waliojenga katika maeneo hayo walipewa notisi ya kuvunja nyumba zao, lakini walikaidi, ndipo kamati ya ulinzi na usalama ikatekeleza zoezi la bomoabomoa katika eneo hilo.
Sasa muda ambao wamepewa kuweza kuondoka walikuwa waheshimu kwanza, kwamba kusema kwanza kuondoka, sio Suza. Tukitengeneza mipaka sio wao, tuna wengine wataondoka hapa, kwa sababu bado kuna maeneo ambayo yamo ndani ya mikono ya serikali.
Wamewapa kama miezi mitatu nyuma taarifa, mnatakikana muondoke, na nyumba wakazitia alama, mwenye nyumba hii unatakikana uondoke. Nyumba zote zimeandikwa bomoa. Kwa hiyo hii ilitosha kuwa funzo kwamba waondoke na wangaliweza kunusuru mali zao kwa kiasi kikubwa.
Amesema ni vyema wananchi kufuata sheria za uhaulishaji ardhi wanapotaka kujenga ili kuepusha hasara wanayoweza kuipata iwapo watajenga bila kufuata sheria. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.